Niseme tu kwamba watu wa Mbeya sisi tuna katika Bongo Star Search miaka yote huwa Mbeya kuna watu wanaojua sana kuimba. By the way, sijawahi kujua ni kwa nini wana vocals nzuri sana. Hapa mshindi wa kwanza, mshindi huu Mishak sio wa kwanza. Alitoka hapa Walter Chilambo na anafanya vizuri sana kwenye gospel. Na alitoka hapa huyo Mishak naye naonekana ataendelea kufanya vizuri. Na kila mara tukija Mbeya lazima kuna watu kama watatu wanne wanaingia hadi top 20 always. Na kuna hiyo kwamba watu wa Mbeya wanaimba gospel sana na vitu kama hivyo, lakini kawaida kuna hiyo kama alivyosema kwamba labda gospel sisi hatuzichukui. Kuna watu ambao wanaimba gospel hawawezi kuimba nyimbo zingine za, tunamuuliza, tukiona kipaji chake ni anaweza, tunauuliza kama una sauti nzuri gospel wise, je, unaweza kuimba genre zingine? Unaona, akisema anaweza na sauti yake iko sawa, tunamchagua kwa sababu haya ni mashindano, lazima uweze kuwa versatile. Kwa hiyo hapa tunapakubali sana Mbeya, na niwaambie tu kwamba hiyo dhamira kwamba hatuchukui watu ambao wanaimba, tunaangalia sauti. Unaweza uimbe chochote ili mradi una muonekano wa kisanii na uwezo wa kuimba vizuri, tunaongea na wewe, tunakuchukua. Kwa hiyo watu wa Mbeya tunawakubali na ninajua wana uwezo, wasiogope, unajaribu tu, kwani shida iko wapi? Kubwa sana. Mtu anayepatwa na hofu basi yeye sio mshindani. Yao watu wa hofu hofu ndio hatuwataki. Kama una hofu usishiriki, kwa sababu hofu haijengi. Kwa hiyo wale ambao watakuwa hawana hofu, hawababaishi na kwamba hawa ni majaji, ndio wenyewe ndio dalili za kuwa washindi hao. Kwa hiyo katika mapungufu ya kufanikiwa ni hofu, na ndio maana nimeendelea kuwa nasema lazima ujiamini. Kwa hiyo kama mtu una hofu wewe, hiyo sio line yako ya kushiriki. Kwa hiyo majaji ni yes, ni wana uzoefu na wana vipaji na wana following kubwa sana. Nimefurahia hiyo pia kwamba hauwezi kuniambia kwamba hawajui wanachokisema. Kwa hiyo kama una hofu jaribu kuondoa hofu, lakini ndio hivyo imeshakuwa. Leo ni siku yetu ya kwanza na kesho siku yetu ya pili na ndio mwisho. Kwa hiyo wale ambao hawataweza kufika leo na kesho, itakuwa tunafunga kesho, lakini wanaweza kuhudhuria mikoa mingine ambayo tutaenda Arusha, tutaenda Dodoma na tutaenda Mwanza pia. So wakiangalia kwenye page zetu za Bongo Star Search wataanza kujua ratiba nzima tutaenda wapi. Ruksa anaweza hata ukajaribu hapa, labda uko hujajipanga vizuri, kama una uwezo ukaenda mkoa mwingine. Imeshai kutokea hivyo, na kuna wengine ambao walishiriki labda mwaka jana hawakufanya vizuri, wanaruhusiwa pia kushiriki mwaka huu. Kwa hiyo juhudi tu, juhudi za mtu zinaweza kufikisha mbali. Kwa hiyo kesho tutamaliza usahili kwa hapa. Kawaida zawadi tunaiongelea baadaye kidogo, na tutafanya press conference ya kuongelea zawadi, lakini iweke wazi kwamba labda sintofahamu au changamoto iliyotokea kuhusu zawadi mwaka jana haitoweza kujirudia, kwa sababu tumefanya mikakati mingineyo. Kwa hiyo tunataka watu washiriki, lakini zawadi itakuwepo, lakini sidhani kama itakuwa ni issue kwamba haitokuwepo zawadi, au zawadi ya mwaka jana ilifanya kuchelewa tu, lakini ikapatikana, kwa sababu sisi tumefanya Bongo Star Search miaka 10 na hatujawahi kukosa kumpa mtu zawadi yake. Hiyo zawadi ya mwaka jana ni ndogo kuliko zawadi ambazo tulizowahi kuzitoa, na watu hawaamini kama mtu anaweza kuchukua milioni 50 tukampa, tunawapa. Kwa hiyo kuchelewa kidogo ilikuwa ni changamoto. Nafikiri mnaelewa changamoto ilivyokuwa kwamba haikuchelewa kivile, lakini ilipita mambo ya COVID na mambo mengine mengine, lakini sio mtu wa kwanza zawadi yake kuchelewa. By the way, Walter Chilambo alisubiri kidogo kama 3-5 months, na ndio hivyo inavyokuwa kwenye tuna wadau wengi kwenye Bongo Star Search. Kwa hiyo si zawadi isiwe issue ya kutokuangalia vitu vingine ambavyo ni bora ambavyo vinakuja na Bongo Star Search. Zawadi isiwe issue ya kuikashifu brand ambayo imekuwepo kwa muda wa miaka 11. Na ukizingatia kwamba wote waliopita walishapata zawadi zao, wote waliopita. Actually mimi mtu aseme hajapata na amepata, ni mimi ni mtu muungwana, naweza nikakufungulia kesi kwa sababu document zote tunazo, pay slips tunazo, na ukizingatia sisi tuna vibali na kila kitu, BASATA inatumonita. Tuwezi kuendelea kufanya mashindano wakati hatutoi zawadi au sisi tuna longolongo. Kibali tunatoa wapi kwa mfano? Si wanatufutia? Kwani mimi nchi ni yangu?
Yani mpaka nifanye vitu, nafanya rongorongo, alafu sijui nini. Come on guys, tuangalie mazuri ambayo yanatokana na Bongo Star Search, tuongee positivity. Kila mara kukitokea negative ndo mnako, yani ndio watu wanakuendea huko, wanasahau positivity. Kuna watu wengi sasa hivi wako kwenye makampeni, wako wapi, na wamepitia Bongo Star Search. Hiyo hamuioni. Tanzania zawadi zawadi. Come on guys. Kuna vitu vizuri tunafanya. Kwa hiyo pia hivyo vinatupa sisi motivation kuambiwa kwamba you well done, you did this, you did that. Inatusaidia. Hiyo kutuponda sio kwamba haituumizi, inatuumiza, ila sisi ni ngangari. Unaelewa? Ngangari as they come.
Mbeya imekuwa kama nyumbani kwangu mimi, kwa sababu huku ni kwa wakwe. Kwa hiyo yeah, nakuja mara kwa mara. Vile vile kwenye BSS Mbeya ni sehemu ambayo imesha produce washindi wawili au watatu kama sijakosea. Kwa hiyo always Mbeya kuna kuwaga na vipaji vingi sana. Kwa hiyo nategemea kama kawaida vipaji vitakuwa vingi na sijui labda mshindi, kwa sababu hata season 10 mshindi si alitoka Mbeya. Kwa hiyo labda tunaweza tukapata mshindi mwingine kutoka Mbeya. Ni misinformation tu. Watanzania wengi hawaelewi mambo ya ndani. Huwezi kuendesha shughuli yoyote actually hapa Tanzania, lakini ukiendesha shughuli yoyote ya entertainment lazima upate kibali kutoka serikalini. Umeelewa? Huwezi tu kujiamulia kwamba eti mi leo naanzisha Miss, unajua tamasha la mamisi, au unataka kufanya tamasha fulani unaleta wasanii, au unataka kufanya shughuli kama Bongo Star Search. Lazima serikali upeleke makabrasha serikalini, wakishapitisha unapewa kibali. Hii nchi inaendeshwa na sheria. Ukiona BSS inafanyika mwaka huu, inamaanisha serikali ilishakagua kila kitu na mikataba yote ambayo ilifanyika nyuma, na wanahakikisha kwamba mlishatimiza kila kitu. Umeelewa? Na moja wapo ni zawadi. Umeona? Kwa hiyo pale watu walivyokuwa wanaona tunafanya season 10, inamaanisha tulikuwa hatuna deni hata moja huko nyuma. Bila hivyo serikali haiwezi kukupa kibali, kwa sababu kibali wanakupa kwa mwaka. Bana, kibali hiki hapa fanya. Kwa hiyo kuna maneno, umenielewa? Hivi ni sisi tumeshazoea hivi vitu kwenye industry yetu, umeelewa? Kuna watu wamemvuta sikio, umeelewa, mpaka wakaenda kwenye wizara husika, lakini pale walivyosema kwamba jamani, hizi shutuma vipi, ilikuwa rahisi kwetu sisi kwa sababu mshindi milioni 50 huwezi kumpa cash bro. Kwa hiyo mara nyingi ile zawadi wanakuwa wanawekewa kwenye akaunti. Ilikuwa rahisi sana wale washindi wa nyuma, bank deposit slips hizi hapa. Ndio maana mnaona mpaka kwenye wizara ilikuwa ina amani, mpaka hata kwenye uzinduzi wa msimu wa 11 tulikuwa blessed na presence ya Mheshimiwa Waziri Mwakyembe, kwa sababu walikuwa wameshaona kwamba jamani, kumbe yale yote yalikuwa sio, ni maneno tu ya watu, umeelewa? Na ndio maana alikuja kwenye uzinduzi na tumepewa kibali cha kufanya tena shughuli ya BSS kwa season 11. Watu maneno yaishagi, wewe unajua binadamu bwana, maneno yaishi, lakini tumeshaweka kila kitu sawa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, serikali wameona kwamba bwana, blessings zetu hizi hapa na kibali tumepata.